Zombi ni aje?
Kama kawa, we good.
Uko fresh kabisa? Nafikiri katika kipindi ambacho Mbosso yupo katika dilema, eti Mbosso, S2KIZZY yupo katika kipindi cha dilema, ni kipindi hiki. Ni kipindi ambacho watu wako wa karibu, watu ambao wanakaa nao studio na wanafanya nao kazi, hawapo katika state nzuri ya maelewano. So far nataka nifahamu kwanza, S2KIZZY, tell us the story behind Power. Iliwezwaje kufanyika studio? Nani alicome up na idea?
Obvious mimi naweza nikasema kwanza, nyimbo ya Power imefanyika cause ni nyimbo ambayo alianza kufanya Mbosso. Baadaye kwenye kama kawaida unaweza ukafanya nyimbo lakini at the end of the day ikawa like umefanya nyimbo ikatokea baadaye akatokea mtu akachangia mawazo au akakupa idea tofauti na hiyo nyimbo. Yeah, so it was like that. Haikuwa kwamba ni issue kwamba imepangwa jamani nyimbo, kwa sababu at the end of the day tunafanyaga muziki, sio kwamba tunajua itafanya vizuri au itafanya vibaya. So that was it. So haikuwa issue sana.
Okay, sawa. Speaking about clip ambayo pia tumeiona. By the way, kuna clip ambayo ilionekana
Yeah.
ni watu ambao walipangana labda pengine kuja studio kwamba bana tukutane studio na au ilitokea.
Cha kwanza watu wanatakiwa wajue Diamond na Mbosso ni familia moja. Ukitoa wewe kutoka Wasafi au kufanya nini, ni familia. Kwa sababu Mbosso katokea Wasafi. So at the end of the day ni mwanafamilia. Kwa hiyo kukutana studio, kuwepo studio ili ni desturi yetu most of the time. Sio kwamba ni kitu cha ajabu. Diamond kuwepo kwenye session ya Mbosso sio kitu cha ajabu, Mbosso kuwepo kwenye session. So ilikuwepo tu kama tunavyokutana studio siku nyingine bwana, yeye fresh. Na ukitoa licha hiyo, Mbosso ni mtu ambaye anamshirikisha Diamond pia mambo yake kwamba brother, kuna hiki kuna hiki na hiki. So ni mmoja kati ya, kwa sababu anaamini Diamond ana uwezo wa kujua kwamba hiki kitu naweza nikafanya hivi nikafanya hivi kikatokea kitu fulani. So ilikuwa ni siku tu ya studio session kama tunavyofanyaga siku zote, tupo wote pale vibe na nini, yeah, kuplay nyimbo.
Okay, hapo nataka kidogo. Unajua S2KIZZY, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaongelewa mtandaoni. Mtu ambaye yuko mtaani ambaye hafahamu chochote anaweza kuwa na tafsiri tofauti. Ni kama vile ambavyo ilivyo mtu anasema kuna kionjo fulani, S2KIZZY kakopi kitu fulani, S2KIZZY kafanya nini, hawaelewi hata kimfumo wa biashara au kwenye sekta husika huwa wanafanya hivyo. Nataka uniambie wewe, kwa situation kama hiyo, msanii kuchangiwa kitu anapokuwa studio, is that necessary kwa msanii kupewa credit kwamba fulani alinifanyia hivi na hivi studio? Ni kitu ni lazima, au mtu anaweza akasema kwa hiari yake? Kisha yani kiutaratibu wa ofisi iko vipi kwenye swala zima la session, mtu anapochangia kitu au mawazo au chochote kile?
Cha kwanza inategemea mahusiano ya wasanii. Cha pili inategemea wakati mnachangia mlikuwa mnafanya kibiashara au wakati mnafanya hiyo session ilikuwa ya kibiashara au kifamilia. Obvious kwa session zetu huko nyingi sana zinafanyika kifamilia. Yaani watu wanakutana kwenye studio, wengi wanafanya kwa sababu ya familia na nini. Huwezi ukasema Diamond atoke leo hii aka claim kitu ambacho amefanya kwenye nyimbo ya Mbosso au Mbosso aende au nani aende kwenye nyimbo ya fulani. Mara nyingi inakuwaga tu it's all about love. Hata Diamond wakati anatoa kile kipande, mimi naamini alikuwa anafanya kwa sababu ya love, kwa sababu ya uhusiano mzuri alikopo nao na Mbosso, unaelewa? Ndio maana wameweza kufanya hata kukaa kwenye session moja kwa sababu walikuwa na love na wana love, ndio maana imekuwa vile. Kwa hiyo haikuwa ni issue ya kwamba tunafanya kwa sababu ya biashara au nini, no. Ilikuwa tu ni issue ambayo ya kawaida, yani kwamba kama tunavyofanya siku nyingine.
Na siku nyingine huwa kuna session ya Diamond Mbosso anaweza akachangia chochote, si ndio?
Yeah, inatokea kawaida hiyo. Yani hiyo kwenye mziki inaweza ikawa session ya mtu yoyote na mtu yoyote akachangia kitu chochote. Ni kitu cha kawaida. Yani sio kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa hiyo unaweza ukasema, unaweza usiseme, na depend na wewe mwenyewe. Au wengine kama ndio vile wameweka makubaliano sawa. So ina depends kwa sababu ni kitu cha kawaida, sio kitu kibaya. Watu wakijua wasijue, it's all good.
Kuna kitu gani ambacho kimepelea hapa katikati ambacho kinasababisha haya kutokea? Kwa sababu kama ni issue ni ya kawaida na msanii kama Diamond mwenye experience anajua ni kawaida na Mbosso anajua ni kawaida, producers mnajua ni ya kawaida. Unaona ni kuna kitu gani ambacho kiko behind ambacho kinapush hawa wawili sasa hivi kuonekana kama wapo kwenye uhasama? Na kikubwa zaidi ambacho kinazungumziwa hapa imeanzia kwenye wimbo wa Power ambapo kasababisha Baba Levo kusema hayo yote. Nini ambacho kinamisi hapa katikati? Na wewe sasa kama mtu wao wa karibu ungetamani kuambia kitu gani?
Cha kwanza mimi naweza nikasema hivi vitu vyote vinatokana na misunderstanding tu za hapa na pale ambazo watu na vile vitu kujazana upande huu na upande huu hivi na hivi. End of the day it's all about, mi napenda kuwe na amani, sipendi hivi vitu vinavyotokea. I don't like it. Yani I don't like it at all, 'cause at the end of the day we family. We have been doing this for so long. Tumefanya hivi vitu kwa muda mrefu na nini. Kwa hiyo inavyotokea mfarakano wa kifamilia kama hivi, sisi tunakuwa tunaumia 'cause we don't want to see people wana fight like huyu na huyu, huyu na huyu, 'cause tumezoea kuona love. So yani it's all about watu wakati. Unajua watu wanaweza katokea mtu kati akapambisha hiki, huyu akapambisha hiki, huyu akasema hiki. At the end of the day huyu akamvunjia heshima, huyu akamvunjia heshima, which is not good. So mimi tu napenda kusema kwamba tujitahidi ku make sure kwamba hata watu wasikitengenezee mazingira kama kukipublish sana kikawa issue ambayo yanatengeneza chuki baina ya huyu na huyu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Zombi, wewe ni mtu wa karibu sana wa jamaa wote wawili. Kupitia hapa na labda pengine kupitia ilivyokuja kitu gani cha kwanza ambacho pia labda pengine au tunasema uliwapigia, kitu gani ambacho pia labda umewapigia simu kitu au wamekwambia?
Cha kwanza mimi nipo hivi, unapotokea issue kama hii kwa muda huu, kila mtu ana temper. Sidhani kama kuna mtu ambaye amekaa amerelax. Kwa cha msingi unaacha watu wa relax, then baadaye unaweza kuongea nao, kwa sababu right now tayari issue ina maneno mengi upande huu, maneno ni mengi mtandaoni, wapi, a lot of things going on. So mi sipendi kuingilia wakati kuna hiyo issue. Napenda watu wakitulia ndo nikae niongee nao. By that time kila mtu anajua na amerelax, tunafanya. Sio saizi maneno mengi, ushauri mwingi, kila mtu anakwambia fanya hiki, mwingine hiki. It's not safe now.
Unahisi Baba Levo amefanya sawa?
Fanyaje?
Maana yeye ndo kaanzisha hii.
Sio sawa, sio sawa, kwa sababu Diamond alimwambia Baba Levo, na Diamond kasema alimwambia Baba Levo, unachokifanya unakosea, utatengeneza kitu kibaya na nini. Sio sawa. Kwa hiyo naweza nikasema alichokifanya yeye amekosea, lakini at the end of the day hatutakiwi sana kuangalia nini, tuangalie hii issue inaisha vipi na mambo mengine, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice. Speaking of, unajua vitu ni vingi.
Yeah.
Diamond ameandika barua nyingi sana. Hivi unapokuwa unaingia kwenye Insta story ya Diamond pale, barua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unaichukulia hivi?
Manake kamind. Yani pale manake mtu kamind, yani kamind kinoma noma. There's no like, watu saizi wamemind, unajua watu hawacheki yani, wako serious kwamba bwana sikiliza, kuna hiki kuna hiki. And mimi naweza nikawaambia watu kitu kimoja. Watu wengi sana wanashiriki kwenye nyimbo za watu. Wasanii wengi wanashiriki kwenye nyimbo za wasanii, huyu na huyu, huyu na huyu. Wengine waongei, wengine wanaongea. Wengine anaweza kaongea mwenyewe, mwingine asiongee. Ni kitu cha kawaida, sio kitu cha ajabu yani. Sidhani kama Diamond wakati anasaidia pale alikuwa anafanya kwa intention mbaya, na sidhani kama Mbosso alikuwa Diamond yuko pale, Diamond yupo Mbosso anamwangalia kwa intention mbaya. Lakini at the end of the day watu wa mtu kati ndio wamekuja kuleta mambo, fanya watu waingie kwenye mizozo ambayo hai make sense. Yani sio make sense, haina maana yani.
Wanasema hapo hapo kwamba kwa level ambayo amefika Diamondplatnumz hahitaji tena watu wa katikati ambao wanakuwa wanazungumzia mambo yao. Japokuwa juzi alitoa clarification kwamba sina msemaji wala mtu yoyote, kama ujumbe utoki kwangu direct basi huo ujumbe usiconcentrate, na ukiconcentrate ni juu yako wewe mwenyewe, right? Na sasa hivi Baba Levo amekuwa akitoka mbele sana kuzungumzia mambo yanayohusu lebo ya WCB, mambo yanayohusu Diamondplatnumz. Unadhani kwa level ambayo amefika Diamondplatnumz kwa sasa, hawa watu inabidi awapunguze au endelee kuwa nao ambao ni kama familia kwake, anawatreat hivyo, kwa sababu obvious amekuwa pia akiwapa na risk na wao pia wamekuwa wakisema kupitia jina hilo hilo la Diamondplatnumz. Lakini atasema hivi, kesho tutamkuta Diamond yuko nao hao hao wanazungumza mambo fulani. Huyu huyu chawa kesho amekuja kuzungumza mambo negative kuhusiana na Diamond, kesho kwenye deal unakuta wako nao. Of course ni moyo wake safi yeye kuwasaidia, lakini sasa ni muda mwafaka kwa Diamond kuwapunguza hao machawa ambao wamezunguka kwenye muziki wake.
Mimi naweza nikasema Diamond is a superstar. So watu wengi sana wanataka, yani ni kila mtu anataka kuwa karibu, wengine anataka, kila mtu anataka ku prove point kwake kwamba I'm loyal to you, mwingine anataka kuonesha ana love sana, mwingine. So Kwa sababu wanaamini kupitia Diamond kuna mafanikio mengi, na hivyo vitu ni kweli vinatokea. So mi nadhani tu focus ingekuwa vitu vingi ambavyo Diamond amevifanya akiwa international kuliko hivi vitu vingine ambavyo ni havitusaidii chochote, kwa sababu ukitoa tu hizi vuguvugu zinazotokea, kwa mimi ninavyomjua Diamond, Diamond ni msanii ambaye ameandika nyimbo nyingi bro. Nikikutajia hapa hutoamini maisha yako. Yaani nikikutajia nyimbo ambazo ameshiriki kuandika
Za wasanii hao wakubwa ambao
wasanii nje na ndani,
Mfano kama nje ni ngoma gani?
nyimbo nyingi tu. Sasa kutaja ni makubaliano ya wao, ndo kama hivi umeona kuna hivi vitu vimetajwa, imekuwa uhasama, so huwezi ukasema fulani kafanya kitu fulani, lakini ameandika nyimbo nyingi bro. Na kwa mfano, kwa mimi ninavyoelewa, Diamond mara nyingi sana anasemaga, sio anasema, Diamond yuko busy sana kuandika nyimbo za kimataifa. Na nyimbo za kimataifa ujue bro, sio Bongo Fleva ambayo tunaijua sisi, unaelewa? Ni miziki tofauti. Kwa hiyo unakuta miziki mingine inahusiana na mambo, unafanya vitu unaonekana kama uchizi, chuku chuku chuku, unajua. Kwa hiyo unajikuta ana nyimbo nyingi za Bongo Fleva nyingi ambazo kuzitoa haziwezi kutoka.
Nasikia hata
Ana material mengi sana ambayo hawezi kutoka, unaelewa?
Tetema aliandika Diamond au
Unaona, aliandika verse yake, aliandika verse yake, umeona? Kuna material mengi sana ambayo anakuwa nayo ya kibongo flava ambayo hajui ayafanyie nini. Ndio maana unakuta mara nyingi sana nyimbo zake anaona bora azitumie huku azitumie huku, kwa sababu watu wengine vile vitu vinawasaidia hapa hapa nchini.
Wanasema kwamba ni swala la muda tu, S2KIZZY pia naye atakuja kujitokeza kusema kwamba hizi ngoma ambazo zote mnatamba nazo hapa mjini nimetengeneza mimi melodies, nyinyi mliandika mashairi, lakini mimi nimetengeneza beat, nimetengeneza melodies, nikawapa nyinyi mkaandika tu mistari juu yake. Ni kama vile mlibadilisha tu maana ya kile ambacho nilikizungumza. Ni swala la muda tu, S2KIZZY naye atakuja kujitokeza na ni hits nyingi sana.
No, mimi hapa nachukuaga, mimi nachukuliaga kufanya melody, kufanya nini part ya kwenye beat. Ndio maana mimi siji categorize kama msanii. Mimi najua nikifanya melody, nikifanya nini ni part ya kwenye beat. And that's one of my weapon ambayo naitumia, ndio maana nakuwa producer namba 1. Mwaka wa 4 unaenda wa 5. Na saizi nimewaambia kabisa like hakuna kama mimi dead or alive. Kwenye kila kitu.
unamaanisha
Kwenye kila kitu yani. Haijawahi tokea nchi hii producer kama mimi.
Hii itatafsiriwa kama vile unapuuza kaka zako wakina Majani,
respect kaka zako.
Na respect sana walichokifanya na appreciate wao, bila wao tusingekuwa hapa.
wakina
Lakini nilichokifanya mimi nchi hii kwa upande wangu hakuna producer amewahi kifanya. Mimi ndio producer ambaye nina ngoma nyingi international.
You mean kwenye era hii sio?
Sio era hii, toka nchi ianze. Dead or alive, nitajie producer ambaye ana nyimbo nyingi international kuliko mimi. Nakwambia nasubiri hapa uniambie nikupe milioni 50. No, nakwambia fact. Producer gani? Mimi naomba wewe unitajie ana nyimbo nyingi za international kuliko mimi. Nakupa milioni 50. Hamwezi kumtaja, hamwezi kuwataja. Okay. Angalia nyimbo zinavyofanya vizuri Spotify nchi hii. Maana Spotify ndo tuseme ni moja kati ya platform ambayo inatumiwa sana na nchi mbalimbali duniani, tunaweza tukasema, si ndio? Yeah. Angalia nyimbo namba 1 hapo utakuta Tetema ina milioni sijui 40 sijui nini, nimefanya mimi. Si ndio? Utakuta nyimbo namba 2 labda nyingine, namba 3 utakuta sijui Shu, utakuta Komasava, utakuta Enjoy, utakuta nini, zote ni nyimbo ambazo nimefanya mimi. Sijui unanielewa? Taja msanii wako ambaye unamjua wewe ni international artist. International, like pure international artist. Anayefanya vizuri na nyimbo international recently. Sijafanya naye mimi. Angalia breakthrough za wasanii wanapovunja rekodi zao. Ukisikia msanii anaanza kwamba hii nyimbo itakiwa ende international, angalia hakuna matata. Si tulikuwa tunasema wote itakiwa ende international. Nimefaa mimi. Ndio maana mimi najiita TANESCO. Kwa sababu nawasha kila aina umeme mkubwa.
umeme mkubwa.
Mimi sio sola, sisubiri jua wala sio kibatari, mwanga wa kibatari no. Ukipiga mwanga mwanga.
Lakini tumeona pia S2KIZZY, tuzungumzie tour ambayo amefanya Diamondplatnumz for the sake of industry. Ameenda kufanya tour Marekani, right? Ameweza kufanya interviews mbalimbali, lakini pia tumeona akiwa studio na baadhi ya legends wa muziki. Tunamzungumzia mtu kama Fabolous, ni msanii ambaye sasa hivi hayuko active sana, lakini mtu ambaye amena legacy yake kwenye muziki. Kina Trey Songz kwa wakati wao walifanya vizuri sana. Kuna watu sometimes wanapuuza kile ambacho amekifanya Diamond kwamba sasa hivi inabidi utafute mtu kama Drake, mtu kama nani. Tuambie wewe katika fomu ya muziki, hiki ambacho kakifanya Diamond kina faida gani kwa muziki wake na Bongo Fleva kwa ujumla?
Ni kikubwa sana. Ukitaka kujua hicho kikubwa, mtu atoke hapa. Watu kibao wanaenda Marekani. Ushawaona hata na msanii gani pale Marekani? Si watu wanaenda Marekani kila siku. Lakini utaona na Trey Songz, utaona na Fabolous. Fabolous ni msanii mkubwa bro, amefanya hit. Ukienda New York pale, Fabolous is one of the respected rapper in New York music history. Naelewa? Ukienda mtu kama Trey Songz amefanya nyimbo kubwa duniani. Unaona pale kuna wakina Ray J, kina nani? Wale wote ni wasanii ambao zile ni figa kubwa Marekani. Unaongelea mastaa wakubwa Marekani. Kwa hiyo mtu akija kukwambia kama ni kitu cha au ni nini, bro, wale noma, ukipiga nao numbers sio kawaida. And utakuwa respected more. Ni kama umekuja Bongo, mtu achukulie poa, mtu kaja Bongo kafanya nyimbo labda na AY na FA kwa sababu hawajatoa nyimbo saizi useme no, hawa hapa ni watu ambao wa kitambo. No. It's all about vision. Unafanya nyimbo na mtu kwa sababu gani? And bro, trust me, sound ambayo Diamond kaenda kuifanya this time itawa surprise sana kwa Tanzania.
Muhusika. Umesikia kionjo chake na
Ahusika bro, me I'm always there when it comes to international thing.
ni kweli kwamba sasa hivi Diamondplatnumz hawezi kuachia wimbo bila kupita kwa S2KIZZY.
Amna, sio lazima. Lakini mimi ni moja kati ya timu ya production ya Diamondplatnumz, personal team. Yaani kwamba nyimbo inapotoka niwe nimefanya sijafanya, na tunasikiliza, tunashauriana.
Okay.
Tunafanyeje jamani, tunapeleka kwa sababu tunapambania industry ifike mbali duniani zaidi.
Na hiyo ni silaha ambayo Diamondplatnumz anaitumia kwamba amejaribu kuangalia kwamba new generation wanataka kusikiliza nini, na ndio maana ameweza kumwacha okay, Lizer wewe ni producer mkali, lakini wewe utabaki tu kwenye swala zima la mixing na mastering, lakini kwa sababu sasa hivi S2KIZZY new generation, acha nidili naye huyu ili kwenda sawa na kizazi kipya cha sasa hivi. Na wanasema kwamba kuna muda itafika S2KIZZY na atapunguzwa, atakuja mwingine kama vile ambavyo kiliwakuta kina Sheddy Clever na wasanii wengine.
Sasa mimi ni kama Diamond unavyomuona vile. Umeanza kumsikia 2009 hadi leo anaiti namba 1 au Drake. Ndio mimi kwenye production. Na mawe ya mwakani hapa ninavyoongea. Na mawe ya mwakani ya kuiti mwakani. Kwa hiyo mimi nafanya vitu mbele ya muda. And mimi I respect people. Mimi Diamond apate ya kufanya naye kazi, I respect him so much because I know position yake, najua mchango wake kwenye industry, najua kila kitu. So I respect him na najua nini kitu gani nifanye ili kiendane na wakati huu. Siwezi kumtengenezea saizi Diamond nyimbo ambazo najua kabisa hazina impact kwenye ukubwa wa kidunia, labda ikitokea. Kwa kila kitu ninachokifanya, Diamond ashakuwa msanii wa dunia. Siwezi kuwaza kumtengenezea muziki. Lazima nifanye research duniani wanafanya nini ili tukashindane duniani. Siwezi kuwaza hapa watawaza nini kitambaa cheupe sijui wapi. No. Au sijui wapi hapa Mwanza watawaza nini Lindi, no. Hivyo vitu Diamond ashafanya kitambo. Toka Mbagala huko anaiti Mwanza, Lindi, Mtwara, Mbeya anaiti.
Okay.
Kwa hakuna kipya. Kwa mimi inabidi niwaze ukubwa. Je, tunafanya kitu gani ambacho natengeneza beat ili je akilisikia Jay-Z, cause Diamond anaenda Marekani, anatakiwa play demos kwa wasanii kama Chris Brown, unajua Bruno Mars, Taylor Swift. Je, sound yangu nayoitengeneza wakisikia wale wataipenda? Siwazi eti sound yangu nayoitengeneza wakisikia watu eti wapi hapa hapa da wataipenda, no. Nataka mtu akisikia Marekani Diamond amekutana leo hii na Rihanna, anamplayia demo. Yeye anasema, yeah, I love this sound. Yeah.
Kwa maana hiyo, yani kwa kutokana na kauli yako ambayo pia umezungumza, kuna comment moja niliona kwenye Instagram, ulimjibu mtu na uliandika maneno ambayo sio mazuri, by the way, siwezi kuyatamka hapa. Hii inadhihirisha kwamba S2KIZZY bado yupo sana hata baada ya miaka 10 mbele.
Bro, I don't know what to say, bro. Here to stay, man.
Like for sure, for sure, man. That's the only thing I can say. I'm here to stay and siwezi kuhesitate kitu chochote yani. 'Cause I put a lot of work, bro. Yani mimi nafanya kazi, bro, so poa. Na kesha usiku mchana usiku mchana kutafuta sound, kuhakikisha napata kitu kikali, kupambania career yangu. So siwezi kukubali eti itokee tu kirahisi rahisi eti no. Napambania hii Tanzania. Na kesha usiku na mchana kuhakikisha Tanzania tunakuwa pale. Sio tu kwa mtu fulani, kuhakikisha Tanzania tunakuwa pale. Kwa sio kitu kidogo wala sio kitu cha kawaida kama mtu anaweza kawaza tu, no. Mimi naipambania industry ya East Africa. Ndio maana nikasema mimi namba moja East Africa. Kwa natakiwa ni make sure kama mimi ni namba moja East Africa, that means nina nchi karibia sita za kuzibeba mgongoni za East Africa kwenda kupambana duniani.
Okay.
Yeah.
So, speaking about, kuna clip ambayo ilitrend sana mitandaoni juzi kati ambayo ulionekana studioni kwako. By the way, nilimuona Zuchu, nilimuona Nandy, nilimuona Marioo.
Yeah. Yeah. Project nyingi zinakuja. Nyingi pale. Yaani wewe umeona pale muunganiko wote ule.
Yani ngoma
Sio bure unaona studio vile.
Yani you mean kwamba kuna ngoma ya pamoja ya Marioo na Diamond au na Zuchu, Nandy?
Bomu linakuja. Ah, sijasema Diamond na Marioo au Zuchu na Nandy au Zuchu na Marioo au Nandy na Marioo au nani au Nenga pale au nani, ila ngoma nyingi zinakuja. Yaani umeona pale kuna ngoma kama saba. Huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu ziko pale.
Ulirekodi usiku moja?
No, hatukurekodi siku moja. Tulikuwa pale na pale tulikuwa na obvious ni studio session, kulikuwa na nyimbo kadhaa zinarekebishwa ya huyu ya huyu, za hivi za huyu, za collab. Kwa hiyo nyingine zilikuwa zishafanyika, nyingine bado zinafanyika, nyingine zikatokea siku ile ile. So yeah.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Zombie, sina shukuru sana kwa time yako. TANESCO, umeme mkubwa megawatt 7200.
Megawatt 7,000 nimeipenda hiyo, kesho kuna 7200 ndo mkubwa zaidi au mdogo? By the way, shout out kwa, naweza nisahau kuambia hili kitu. Mimi napenda ku appreciate watu wanaofanya kitu kizuri. Shout out kwa Good Master producer, anafanya singeli, kafanya singeli imekuwa kwenye map size. Watu wengi wanasemaga sana wasanii, lakini hawaangalii maproducer wanaochangia sound fulani kuwa na thamani. Mmoja wa producer aliyofanya singeli iwe na thamani nchi hii sasa hivi ni Gudi. Gudi Master, watu wanamsijui kama watu wanamfuatilia, lakini amefanya vitu vingi sana. Sound ya singeli imefuse, kuna kitu kaongeza tofauti, ndio maana watu wamependa. Sasa hizi watu singeli inafanya vizuri, wasanii wa singeli, kuna thamani fulani imekuwepo kwenye muziki wa singeli tofauti na mwanzo. Kwa shout out kwake. Pia shout out kwa maproducer wa Pluto, tunaendelea kufanya sound na muziki Quran, East African music. Let's keep pushing. Let's make this Tanzanian music proud. We here to stay. TANESCO megabyte 7200.
7200. Tunaongeza transformer zingine pale. Pluto.
Yeah. Naongeza transformer nyingine. Yeah.